Yes, taarifa kama kawaida pia za michezo zinaendelea pia. Utani bado hujaisha kwa ndugu yetu Baba Mzungu aka Oscar Mzee wa Kaliua, bado anazihusisha taarifa za utani wa jadi kabisa wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga pia na taarifa nyingine pia ambazo zinahusu ama zina maslahi mapana na hivi vilabu vya Bongo maarufu sana pia. Oscar, kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, kuna kitu amekiandika hapa kuhusiana na usajili ambao umefanya. Ameandika hivi: ukitazama usajili wa Simba wa msimu huu hakuna hata mchezaji mmoja mwenye miaka 25. Umejifunza nini? Sawa eh? Hakuna hata mmoja mwenye umri wa miaka 25. Umejifunza nini? Anakuuliza hivyo kwamba Simba bwana mwenyewe amejipambanua sana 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 sana. Kuna kitu ambacho anakihitaji. Sawa eh? Kuna kitu ambacho anakihitaji na huu ndio utaratibu wao kwa ajili ya mashindano mbalimbali, lakini aina ya wachezaji ambao wanachukua kasi na nini. Kwa sasa anauliza kwamba unasemaje, rafiki yangu, umejifunza nini? Uwekezaji unaanzia pia unapozungumzia mchezaji faida zake, basi unaangalia umri, lakini pia unaangalia kile ambacho wanakitoa. Japo wengi wanasema kwamba umri ni namba tu, lakini unaweza ukawa na umri mdogo au umri mkubwa, ambacho kinatazamwa zaidi ni uwezo ama performance katika mchezo wowote, katika mchezo wowote pia. Sasa wewe umejifunza nini mwana Simba? Anauliza pia Oscar mchambuzi wa masuala ya michezo nchini Tanzania kutoka pale EFM ameuliza kwamba umejifunza nini wana Simba? Simba mpaka sasa pia umechukua wachezaji vijana vijana wengi sana. Ukimwangalia mtu kama Duncan Nyoni, ukiangalia mtu kama Peter Banda, hawa ni wachezaji ambao wanatazamwa sana pia upande wa Kongomani. Kwa hivyo nao pia fanya uchunguzi wako, fanya tafiti, utabaini hayo ambayo ninakwambia na kile ambacho amekizungumza ndugu yetu Oscar. Simba wenyewe wanafanya maandalizi makubwa sana. Kwa hivyo wachezaji wenye kasi, lakini pia wana zaidi, angalia zaidi wachezaji kwa ajili ya matumizi ya muda mrefu, ili kusiwe na kusitasitisha mikataba sana, mbona umesajiliwa lakini nini, wanaangalia kwamba mchezaji ambao watamtumia kwa muda mrefu. Hiyo ni tafsiri yangu ambayo mimi nimetazama. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Basi pia tuachie maoni yako, lakini zaidi sana endelea kufuatilia, utapata habari zote muhimu sana za michezo, ikiwemo za sajili mbalimbali ndani ya vilabu vyote hivi ambavyo vyote vimeweka kambi kule nchini Morocco.